Matokezo yake Mwenyezi Mungu akajalia mwanamke sasa kawa mwema, kakubali lile kosa lake, katulia kwa mumewe. Lakini ufukara umekuwa watu unawatishia. Mpaka sasa hivi kuna watu wanasema mimi mjane wa Mungu, iwe mwanamke iwe mwanamme, mtu utasikia mimi bwana sina kazi bwana, sasa hivi ajira hakuna. Kwa hivyo kakubali aweshoga eti kwa kuwa ajira hakuna. Na mwanamke anasema nitakula wapi mie mjane? Kwa hiyo yuko tayari afanye duka, yuko tayari afanye store, apeleke mashaka kwa watu, watu mpaka waseme ah, kuna mama wa huruma hapa. Eti mama wa huruma huyo, kuna dezo yao hapa. Kwa hivyo ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, hili jambo la ufukara naona kila mmoja limekuwa linatisha, na katika utishio wake kwamba sasa hivi tunaingia kwenye ukafiri ili kutaka kuondoa huo ufukara. Tumo kwenye ukafiri, na watu hivi sasa hivi wanaingia kwenye ukafiri kwa hali zote kwa sababu ya kuogopa ufukara. Ashaitani yaidukumul faqr, sheitani anakuahidini ufukara. Huyu sheitani anaahidi ufukara. Kwa hivyo watu wamekuwa wanaogopa ufukara. Wanawake sasa hivi imekuwa tuwapeleke kwenye makazi mbalimbali, tuwawezeshe mambo mbalimbali. Hatutizami kwa Mungu anasemaje, hatutizami dini yetu inasemaje, sie tumo tu hivi sasa. Hili moja. Sitoweza kwenda sana kwa vile leo ni siku ambayo tulikuweko muda mrefu, mambo ni kidogo kidogo, lakini sitaacha kuliongelea na la pili ili tukaweza kupata faida kidogo.